Bunge letu linaendeshwa kwa mujibu wa kanuni na desturi mbalimbali. Ningependa kwanza najua wagombea wote mtakuwa mmezisoma kanuni za Bunge. Naomba unitajie kanuni tatu muhimu ambazo wabunge wamekuwa wakizitumia mara kwa mara.
Mimi kwa ujumla ni kwamba mambo haya yalikuwa ghafla na nilikuwa niko mikoani.
Katika sera ya vijana ambayo rais wetu amekuwa akiipigia kelele sana, kuna mambo mengi sana yanayohusu kuwawezesha vijana kiuchumi. Jambo la kwanza, sera ya kwanza ni kuhakikisha vijana wanapata mafunzo ya msingi ya kuweza kujifanya wakajikimu kwenye maisha yao. Kwenye hiyo hiyo sera ukienda kuisoma, kwenye hiyo hiyo sera ukienda kusoma ya sera ya vijana inasema vijana watasaidiwa kupata mikopo ili kuwawezesha kufanya shughuli zao. Sera ya vijana pia inasema itahamasisha vijana waweze kuachana na tabia ambazo zinaweza kuwawekea kwenye mazingira hatarishi ili waweze kulijenga taifa lao. Sera nyingine inahusu vijana ni sera ya vijana inayosema ni kujitahidi vijana waweze kuhamasishwa wakaweza kushiriki kwenye shughuli za serikali na shughuli zao wenyewe. Jambo lingine la sera ya vijana ni kuhakikisha vijana wanaweza kuwa walinzi wa taifa letu na rasilimali zao. Nadhani hizo ndio sera tano ukienda kuzisoma zinapatikana, na nadhani rais alishasema alianzisha baraza la vijana na sisi tunaunga mkono hilo jambo litokee. Asanteni sana.
Mheshimiwa Mwenyekiti na Mheshimiwa Wabunge, nashukuru sana kwa kweli kupata fursa hii. Naomba mnichague kwa mantiki hiyo kwamba mnapata mtu ambaye ataweza kuleta teknolojia mpya na kulifanya bunge liwe ya kisasa zaidi na kuleta mabadiliko ambayo Mheshimiwa Rais wetu anatarajia. Imani ya Bwana Mwenyezi Mungu iwabariki nyote, na naomba mnipe kura za wingi ili niweze kufanikisha azma ya taifa la Tanzania.
Asante sana ndugu Georges. Waheshimiwa wabunge, mgombea amemaliza kujieleza. Kama kuna swali, swali la kwanza, swali la pili, swali la tatu. Mheshimiwa Georges.
Nashukuru sana Mheshimiwa Mwenyekiti na nawashukuru sana waheshimiwa wabunge. Naombeni kwa heshima taadhima, kwa kuzingatia tai hii, kwa kweli mnichague niwe spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Kuwa spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, nitahakikisha kila mbunge lazima namkabidhi gari lenye uhakika bila mkopo, kwa sababu waheshimiwa wabunge, nchi yetu imejaliwa, hatuna sababu ya kupeana madeni, kwa sababu mbunge ukiwa na madeni ya kulipa gari utashindwa kuwasaidia Watanzania ambao wanahitaji maendeleo kutoka kwenu. Changamoto ya pili kwa waheshimiwa wabunge, changamoto ya pili ni kuhusu masuala ya vikao. Vikao vimekuwa vingi, tunahitaji vikao viwe vichache, tunahitaji vikao viwe vichache, lakini nitaongeza posho.
Asante sana kwa swali zuri mheshimiwa. Kwanza kabisa nianze kwa kuomba kura yako ya ndio ili niweze kuwa spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Pili, Mheshimiwa Mbunge, tarajio kubwa la sisi viongozi na Watanzania ni kuhakikisha tunapata maendeleo chanya kwa ajili ya maendeleo ya taifa letu. Hilo ndio tarajio kubwa, na tupo hapa tukiwa tumetokea katika vyama mbalimbali, lakini wananchi wametuweka tuweze kusimama pamoja na kuhakikisha kuwa tunatetea maslahi yao. Hilo ndio tarajio kubwa la sisi Watanzania. Nashukuru.
Sasa tunafikaje kwenye mabadiliko? Tunafikaje kwenye maendeleo? Lazima tuanze na mabadiliko. Na mabadiliko hayo ni yapi? Mabadiliko hayo ni yapi ili tuende kwenye maendeleo? Mabadiliko hayo yapo kwenye mikono yenu na kwenye peni yenu. Kama ingekuwa kule mtaani tungeita kwenye vichinjio, kama ingekuwa uchaguzi wa nje, lakini hapa tunasema yapo kwenye mikono yenu. Na maendeleo hayo ya kufanya ni kumfanya mgombea anaongea hapa, muomba ridhaa anaogombea hapa mbele, Bwana Ndonge Saidi Ndonge, kuwa msimamizi wa muhimili wa Bunge la Jamhuri ya Muungano. Tuanzie hapo. Tukianzia hapo, basi maendeleo yatakuja, kwa sababu itakuwa tayari tumeanza kubadilika. Kwa hiyo kama watu wote tupo tayari kwa ajili ya maendeleo, basi tuanze kubadilika. Munipe kura zenu zote za ndio, mwisho wa siku niende na mimi niseme, kwa sababu tu nimekuwa wanane na ni wa saba hapa, lakini kama inawezekana kwa hotuba yangu hii fupi, basi ningewaomba hata wagombea wenzangu watangaze kujitoa ili kazi iwe rahisi zaidi.
Na kwa hiyo nawahakikishieni kwamba kiongozi mzuri ni yule tu anayependa kutawala nyoyo za watu, na kiongozi mzuri si yule anayetawala viwiliwili vya watu. Na mimi ni mmoja ambaye napenda kuongoza kwa mujibu wa kanuni na sheria za Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Juu ya bunge hili tukufu nitalifanyia haki na uadilifu. Naomba kura zenu za ndio ili niweze kusimamia majukumu yangu. Ndugu wabunge, nimesimama mbele yenu kwa unyenyekevu na heshima na taadhima kuomba kura zenu za ndio za kutosha niweze kusimama pamoja ili kuweza kufanikisha azma yetu ya kusimama kama viongozi katika uspika wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Asanteni.